Asifiwe. Sema kwa Yesu kuna raha tele. Amina. Basi naomba tushirikiane wimbo wa kuabudu. Anasema, Bwana Yesu chunguza moyo wangu. Amen. Chunguza unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kila mmoja ajiachilie mbele za Mungu. Kila mmoja ajiachilie mbele za Mungu. Chunguza unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze, chunguza Yesu, chunguza. Oh, uchunguze, Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze, chunguza Baba, chunguza. Oh, unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze, na mama huyo chunguza. Oh, unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze, na baba huyo chunguza. Oh, unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante Jehova kwa asubuhi hii. Asante Bwana Yesu kwa mchana wa leo. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako na upendo wako. Baba, katika jina la Yesu ninamshukuru Bwana kwa kuwakusanya wajoli wako, watoto wako katika ibada hii. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukapate kuwatamia. Fungua mioyo yao ya rohoni, fungua masikio yao ya rohoni, fungua masikio yao Bwana, sema nao, sema nao Bwana kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu, achilia upako wako kwa muda huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo neno la Mungu ni jipya kila siku. Amen. Katika maisha unaweza ukavaa nguo siku ya kwanza na ya pili ukaenda kujifua. Utaivaa ndani ya miezi itachakaa, utaenda kununua nguo nyingine na kuivaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu halichakai hata siku moja. Kila siku ni jipya. Amen. Sema neno la Mungu liwe jipya ndani yangu. Amina. Okay. Basi siku ya leo tunaenda kusoma, kujifunza kichwa cha somo, utangulizi wa somo. Anasema utangulizi wa somo, anasema lahusu unyenyekevu. Kichwa cha somo kinasema unyenyekevu katika Roho wa Mungu. Amina. Unyenyekevu katika Roho wa Mungu. Namba moja hiyo. Umemaliza kuandika? Namba mbili anasema yanipasa kunyenyekea madhabahuni mwa Bwana. Yanipasa kunyenyekea madhabahuni mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nakuletea habari njema ya Yesu Kristo. Sema habari njema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuletea Habari njema ya Yesu Kristo. Tunaenda kuangalia jinsi Yesu Kristo alivyojinyenyekeza akajishusha kwa ajili yako wewe ulioko hapa, kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya kaka huyo, kwa ajili ya dada huyo. Yesu alijinyenyekeza mbele za Mungu, mbele za wanadamu. Walimnyanyasa, walimtukana, walimtemea mate. Yamkini na wewe leo kuna watu wamekutemea mate, wamekunyanyasa, wamekunenea mabaya. Amen.
Amen.
Lakini Yesu alinyenyekea. Jina la Yesu. Yatupasa na sisi tunyenyekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunaenda kujifunza kutoka kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi kuanzia mstari wa 20 hadi mstari wa 25. Ninasoma katika jina la Yesu. Anasema, kwa maana sifa gani, kwa maana ni sifa gani kustahili mpatapo dhambi na kupigwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna uvumilivu gani kuendelea kuishi katika dhambi, tukitenda dhambi na kupigwa makofi? Amina. Lakini kustahimili tutendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kupasa kustahimili upatapo mateso, na ndipo unapopata mema na kupata mateso, huu ndio wema. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata mateso mbele za Mungu, unaponyanyasika mbele za Mungu, unapata wema mbele za Mungu. Amina. Kuliko kupata mateso ikiwa dhambini. Macho yananisumbua, lakini Mungu ataniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tustahimili, mstahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini hustahimili mtendapo mema na kupata mateso. Huu ndio wema hasa mbele za Mungu, kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Paulo. Paulo alikuwa akiwahubiria. Amina. Alikuwa eleza habari hizi. Ujumbe huu ni Paulo, ni barua ambayo aliwaandikia kwamba yatakiwa wastahimili majaribu. Majaribu yanapokuja wawe wavumilivu. Yote yeye wapate kwa ajili ya Yesu. Amina. Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Aliteswa kwa ajili yako mimi na wewe. Amina. Aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mumfuate. Akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Ina maana Yesu Kristo aliteswa akasulubiwa kwa ajili yetu sisi. Alituachia kielelezo ili tumfuate.
Bila Yesu kusulubiwa, bila Yesu kutuokoa, bila Yesu kuonyesha uwezo wake na nguvu zake, leo tusingekuwa hapa. Amina. Wewe umetoka nyumbani, umefuata jina la Yesu, hujamfuata mchungaji wala mimi. Alituachia kielelezo ili tumfuate. Amen. Ninaomba tufuatane pale nitakapoisha nimekosea, tukosoane. Bwana Yesu asifiwe. Alituachia kielelezo ili tumfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi wala hila, hakuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha. Unaona, alitukanwa, alinyenyekea, na ndani ya kinywa chake hakuonekana jambo lolote ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kunyenyekea, hakurudisha jambo lolote, hakutamka jambo lolote, aliendelea kujinyenyekeza, akashuka mbele za Mungu Baba, akajitoa kwa ajili yetu, alijitoa kwa ajili ya wanadamu walioko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yatupasa na sisi ndugu tunyenyekee, tunyenyekee ndani ya kanisa, tunyenyekee hata katika familia zetu tunapoishi, japokuwa tutatukana, japokuwa tutanyanyaswa, tunyenyekee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu kama angetamka jambo lolote, akaonyesha ubabe kama sisi, tungekuwa wapi leo? Hebu jiulize, ungekuwa wapi leo? Lakini leo sisi binadamu tumekuwa ni watu tunaoneneana mabaya, tunaotukanana mabaya, tumesahau unyenyekevu wa Mungu aliyotuachia. Yesu alivumilia. Yatupasa na sisi katika unyenyekevu tuvumilie katika neema ya Mungu, tuvumilie katika madhabahu ya Mungu, tuvumilie katika kanisa la Mungu. Kila mmoja hapa akisema aeleze matatizo alionayo, na kila mmoja atasema hili ndo nafikiri kwangu hili ndo nyepesi zaidi. Amina. Ninaomba mtumishi wa Mungu aendeleze kusoma hapo kuanzia mstari wa 22. Mchungaji nisaidie hapo, mtumishi wa Mungu. Basi naendelea kwa jina la Yesu. Anasema yeye hakutenda dhambi wala, anasema yeye hakutenda dhambi wala hila, hakuonekana kinywani mwake, haikuonekana kinywani mwake wala jambo lolote. Mstari wa 23 anasema alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya wala hakuogopa, hakukata tamaa, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala alijinyenyekeza mbele zake, hakurudisha jambo lolote. Amina. Wala ndani ya kinywa chake hajarudisha, aliendelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu, yeye ndiye anayehukumu. Tuko pamoja? Ya kupasa ndugu yangu, na ujinyenyekeze mbele za Mungu, jishushe mbele za Mungu. Ukutanapo na majaribu nyumbani, ukutanapo na majaribu kazini, ukutanapo na majaribu yoyote, jinyenyekeze mbele za Mungu na kuvumilia. Yesu alivumilia. Hebu fikiria wewe mtu ukikanyaga moto, fikiria inavyokuwa, au chumwe na msumari, maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ni mwenye huruma. Amen. Yesu wetu ni mnyenyekevu. Tumetenda mangapi leo? Lakini yeye ni mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema yeye alipotukanwa hakurudisha matukano yoyote, alipoteswa hakuogopa, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake. Unaona, anasema yeye alizichukua dhambi zetu katika mwili wake, alizibeba, alijitwishwa kwa ajili yetu dhambi zetu. Lakini sisi leo tumekuwa ni watu tunaohukumiana. Ukifanya kosa tu kidogo na kuhukumu, anakunenea mabaya. Mtu amekuja kuazima kwako pesa tu, akichelewesha tu siku moja, utasikiliza matusi yake. Pumbavu, mjinga, hela yangu umekaa nayo mwezi mzima kwa nini? Lakini Yesu wetu hajatamka jambo lolote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujifunze kunyenyekea mbele za Mungu, tujifunze kuwa watii mbele za Mungu, tujifunze kuwa wavumilivu katika roho. Amina.
Amen.
Kuna uvumilivu wa rohoni, kuna uvumilivu wa mwilini. Wa mwilini ni pale labda unaishi na mke wako au unaishi na familia, wanakunyanyasa, wanakutukana ukiwa unavumilia. Ndio maana tokea mtu anakuambia vumilia yataisha, hayo ni ya mwilini. Amina.
Amen.
Kuna uvumilivu wa rohoni, majaribu yanayokutana na wewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu atuonee huruma jamani. Sisi ni wakosaji. Tunyenyekee mbele za Mungu. Tukinyenyekea mbele za Mungu na Mungu anaonekana kwetu.
Amen.
Anasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, yani juu ya msalaba, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunajua tunapotenda dhambi sisi tumekufa. Unapotenda dhambi wewe umekufa.
Amen.
Amina. Sisi tulikuwa wafu kabla hatujakulia wokovu, kabla hatujaokoka. Ndio maana mtumishi wa Mungu anafundisha somo la afya, afya ya kiroho. Kuna afya ya mwili. Mtu anapokuwa na afya anasema, ndugu yangu sasa hivi umekuwa na afya, unakula nini ndugu yangu? Mwingine anakuambia hapana, nimeridhika tu. Kazi yake ni ndogo, hapati mshahara mzuri, lakini anavumilia na ule mshahara. Amina. Sasa kuna afya ya kiroho. Afya ya kiroho kama inayokutana nayo, uvumilivu na kujishusha mbele za Mungu.
Amina.
Alibeba dhambi zetu akazipeleka juu ya mti wa msalaba. Aliteswa kwa ajili yako wewe mama, aliteswa kwa ajili yako wewe kaka, aliteswa kwa ajili yako wewe ndugu. Ndio maana uko hapa. Kuna wengine wako wanapata mateso, wanauma wako mahututi, hata ukiwapelekea chungwa hawezi kula, anatamani kupata hata soda. Ukishampelekea hawezi kuitumia. Hebu waza ulikotoka mpaka leo, umekutana na mangapi leo? Umekutana matatizo gani?
Amina.
Wapo wengi wamekunyanyasa katika familia, wapo wengi wamekunyanyasa kazini, wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila Yesu leo usingekuwepo.
Amen.
Angalia Yakobo, ile Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, anasema kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo thamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema tazama, mkulima hungoja mazao yaliyo Na sisi natakiwa tuvumilie. Amina.
Amina.
Japo kunapitia matatizo mengi, vumilia.
Amen.
Ni Yakobo mstari wa 7 mpaka mstari wa 8.
Amen.
Anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkulima lazima uandae shamba, uanze kupalilia, uanze kulima, kuotesha mbegu. Ni leo mpaka uanze kupata mavuno, mpaka uanze kupata mavuno, sio leo. Ya nchi yaliyo thamani, vumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza ya mwisho. Nanyi vumilieni, vumilieni, mthibitishwe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tuvumilieni katika Bwana, tuvumilie tukijinyenyekeza mbele zake, kwa maana kuja kwake Yesu kuna karibia. Haleluya.
Amen.
Yatupasa tunyenyekee tukiwa tunavumilia, tusikate tamaa.
Amen.
Usikate tamaa mchungaji, katika kazi ulionayo.
Amina.
Usikate tamaa mama, katika maisha hayo ulionayo.
Amen.
Vumilia, kuja kwake Yesu kuna karibia. Hizi ni nyakati za mwisho.
Amina.
Mambo yanayotukia ni makubwa katika nchi hii. Kuna ndugu yako anaweza kukatisha tamaa, akakwambia unayoyafanya sio, ukakata tamaa. Mwingine anaweza kukatisha tamaa kwa maneno machafu, akakutukana, akakunyanyasa. Vumilia katika neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Vumilia ukimwomba Mungu, jinyenyekeze kila wakati na Mungu atakukweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Yatupasa tunyenyekee tukimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu twende kitabu cha Isaya. Isaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeipata Isaya sura ya 53. 53 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Ninasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema, hakika aliyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanatembea na huzuni. Unakuta mtu ana huzuni. Huzuni ni mbaya sana.
Amina.
Amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu walifikiri kwamba yeye amepigwa na Mungu. Amina. Lakini kumbe yeye alijeruhiwa na kuteswa kwa ajili yako wewe.
Amen.
Akachukua masikitiko yetu, akachukua maovu yetu, akachukua shida zetu na taabu zetu.
Amina.
Alinyenyekea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinyenyekea. Mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Amina.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumepotea kama kondoo anavyokosa mchungaji. Ukiwaachia kondoo tu anapotea. Lakini Mungu Baba muumba mbingu na nchi alimwachilia Yesu Kristo kuja hapa duniani kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Amina. Anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia nia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua maovu yetu akajitwisha kwa ajili yako wewe. Anasema mstari wa 7, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Alikaa kimya. Walimsulubu, walimtesa, walimnyanyasa. Na wewe leo kuna matukano, kuna manyanyaso katika familia yako, kuna manyanyaso katika maisha yako. Umetafuta kazi umekosa, umefanya hili hujapata. Vumilia. Yesu yuko kwa ajili yako. Yesu yuko kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliyekuita katika madhabahu hii ya kanisa hili, Yesu atakutendea miujiza. Basi ninaruka ili nimalize Isaya hiyo hiyo, tumalizie mstari wa 9. Anasema wakamfanyia karamu pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, hakuonyesha jeuri yoyote, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Tupige Yesu makofi. Hakurudisha jambo lolote. Walimsulubu, walimtesa, walimnyanyasa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako. Usiogope wala usitishwe. Yesu yupo kwa ajili yako. Amina. Jinsi alivyoendelea kujinyenyekeza mbele za Mungu, alivyojinyenyekeza, na sisi tunyenyekee katika madhabahu ya Mungu, na Mungu atakutendea miujiza, na Mungu ataonekana mbele yako, na Mungu ataonekana katika biashara yako, na Mungu ataonekana katika kazi yako, na Mungu ataonekana mahali unapoishi. Kuna watu wanaweza kasimama kwa ajili ya kusababisha vikwazo ili kugombana naye, lakini mambo mengine tunayaachia tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki kwa maneno haya.
Asifiwe. Basi Mungu akubariki Mchungaji Lameck, Yesu akutetee na kupigania katika kipindi kizuri ambacho umetufundisha kwa habari ya kunyenyekea mbele za Mungu. Wakati sasa tutakuingia katika kipindi kingine cha maombi na maombezi.
Na mateso. Ewe madhabahu, achia maisha yangu. Mizimu ya mababu na mabibi mlionikamata mimi, ninakomoa maisha yangu na roho ya mizimu. Achieni maisha yangu, achieni maisha yangu, achia maisha yangu. Ewe babu mzimu uliokamata maisha yangu, achia maisha yangu. Ni kuanzia leo ninawakataa na madhabahu zenu, ninawakataa na matambiko ya kumwaga damu, iwe ni za wanyama, iwe ni za maisha yangu. Ninakomoa, ninakomoa tabia zilizobeba hilo jina na huyo aliyonipa jina, ninang'oa kwa damu ya Yesu aliyonitetee. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kila madhabahu achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ewe madhabahu unayekula maisha yangu, uliokamata fedha zangu, uliokamata utajiri wangu, uliokamata heshima yangu, toka ewe roho, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Ewe madhabahu unaokula maisha yangu, toka kwenye nafsi, toka kwenye ufahamu, roho ya ufukara na umasikini iniachie, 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 Roho ya ufukara na umasikini, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Agano lolote lililofanyika kwenye familia, liwe la makaburini, liwe la kuchinja, liwe la baharini, liwe la kwenye mito, liwe la kwenye milima, kwenye mapori, mahali popote, ninalifuta. Liwe la waganga wa kienyeji, uharibifu ndani yake, toka roho ya uharibifu, toka, achia maisha yake, roho ya uharibifu, toka, mwachie, toka, achia mikono yake, achia mikono yake, achieni baraka zake mlizokamata, achia kwa damu ya Yesu. Dori ya Basaka, roho ya uharibifu na iamuru iondoke, na iamuru iondoke, na amuru iondoke. Toka uharibifu, toka uharibifu, toka. Kila anachokifanya kinakufa. Ninakuita Bwana Yesu, nakuita Bwana Yesu, pita na nguvu zako, pita na uwezo wako Bwana. Inatakasa maisha yake, natakasa kibali, natakasa kibali, hicho kibali kilichoibiwa, hicho kibali kilichopotea. Ewe mapepo mliokaa kwenye kibali chake, na amuru muondoke, na amuru muondoke na mwachie maisha yake, na uamuru muondoke na mwachie maisha yake, na amuru muondoke na mwachie maisha yake, na amuru muondoke na mwachie maisha yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka habari njema kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka habari njema, natamka habari njema kwenye maisha yako. Kila roho ya uharibifu kwenye maisha yako, kila roho ya uharibifu kwenye maisha yako, iachie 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 maisha yako. Kila roho iliyoko ndani yako, toka, mwachie, toka, mwachie. Kila roho iliyotesa nafsi yako, na achilia ukombozi kwenye maisha yake, na achilia ukombozi kwenye mahusiano yake, kwenye mahusiano yake. Baba, wabariki na mwenzi wake, wabarikiwe katika maisha yao na mipango yao ya kupata mafanikio ya ndoa yao, ili wajiungamanishe na madhabahu kumpiga shetani kwa habari ya eneo. Mungu, naomba neema yako kusimame, tete binti huyu na mwenzi wake. Mungu kawabariki, wana baraka nyingi watakapofunga ndoa, baraka ndio zitaongezeka zaidi. Mungu wa mbingu na nchi, niko mbele zako, ninaachilia damu yako thamani ikamtetea na kupigania. Pokeza baraka na kuinuliwa. Ulinzi wako Baba, Baba ukamtetea mtoto wako, Baba ukamwongoze. Ewe roho uliyosimama umekamata mikono yake ili asifanikiwe, kila anachokifanya kinakufa. Akishika fedha haikai ikafanya kitu kikubwa. Baba, niko mbele zako, ninatakasa mikono yake ikatakasike, apate kazi ya kueleweka, apate maisha mazuri. Mungu wa mbingu na nchi, nakabidhi mikononi mwako mipango yake aliyo nayo, ninaikabidhi mikononi mwako Baba, ukafungua hiyo mipango ili iweze kukamilika. Kila roho inayokula maisha yake, mizimu achieni maisha yake, leo ya mizimu toka na mwachie, achieni baraka zake, achieni maendeleo yake, nywele zake za uchanga na kitovu chake ninakikoboa kuanzia saa hii, ninakoboa kwa damu ya Yesu hai, ninakoboa familia yake, nakoboa mtoto wake, nakoboa maisha yake, nakoboa mahusiano yake. Baba, ukamtetee mtoto na kumlinda na kumpa afya njema kwa damu ya Yesu hai. Yesu akutenda kulinda ukombozi wa damu Yesu. Baba, niko mbele zako, inaachilia uwezo wako Bwana. Baba, fungua milango ya baraka. Mungu wa mbingu na nchi, ninaona kuna baraka nyingi, lakini shetani anachelewesha maisha yake, kila anachofanya kinakufa, na hata kama akipanga miadi ya kazi, hizo kazi zinayeyuka, zinapotea. Baba, niko mbele zako sahihi, ninafungua milango ya kazi, ninafungua milango ya mahusiano hadi ndoa yake takatifu kwa damu yako thamani. Mke mpe yule uliyemkusudia kwenye moyo wake, ndio maombi yake makubwa, ndio maombi yake makubwa, kupata kilicho sahihi kinachotoka kwako. Baba, mtetee katika mahusiano yake. Mungu kamwinue, inua baraka zake za roho za mwilini kwa damu ya Yesu hai, na mkazi ya mikono yako barikiwe. Niko mbele zako Baba, nakabidhi mikononi mwako Baba, ukamtetee Baba, ukampiganie Baba, fungua milango yake. Roho ya kukataliwa, roho ya kukosa kibali ikuachie, roho ya uharibifu, kukosa kibali, ewe roho mkamata huyu ndugu akose kibali, out, achieni uchumi wake, toka, rudisheni nyota yake. Ewe unaotumia nyota ya kijana huyu na kuamuru, rejesha nyota yake, rejesha nyota yake, rejesha nyota yake, na irudishe nyota yako, na irudishe nyota yako, na irudishe nyota yako, na irudishe nyota yako ya baraka ikarejea kuanzia sasa. Pokea kwa damu ya Yesu hai. Yale ya mashaka, pokea kila utakalofanya sasa likabarikiwe kwenye maisha yako. Damu Yesu tetee, damu Yesu kulinde, kuanzia sasa ukabarikiwe. Yesu afungue baraka zenu
Zidi kubarikiwa na kililio kiuchumi, kiroho na kiafya kwa damu ya Kalvari. Amen. Ulinzi wa damu sio maisha yako. Yesu akutenda kulinda mipango yote iende vizuri, kila jambo liende vizuri, eneo lako jipya la kazi kama Roho Mtakatifu alivyoelekeza, akampatia eneo jipya la kuishi ambalo ni zuri kwa ajili ya maisha yake, kwa eneo jipya la kumiliki na kutawala kwa habari ya kazi yake mwenyewe, akaimiliki hiyo kazi mwenyewe na kuajiri vijana wengine mwenyewe, inua kazi ya mikono yake na mume wake mlinzi, wakafunge ndoa madhabahuni pako kwa furaha na vigelegele. Amen. Baraka zako zikatambae, zikaendelee kutambaa mpaka ndani ya nyumba yako, zikasimama ndani ya nyumba yako. Inakataa roho zote na achilia ukuu wa Mungu ndani ya nyumba yako, na achilia mamlaka ya Mungu ndani ya nyumba yako. Inaachilia nguvu ya Mungu apite kwenye nyumba yako, huko mnakoishi na mume wako na uzao wako na familia yako. Yesu akakuinua, Yesu akubariki. Inafungua baraka za roho za mwilini, ukainuliwe kiuchumi, kiroho na kiafya, ukafunguliwa kwa damu thamani, kwa damu Kalvari. Neema ya Mungu yatosha kwenye maisha yako na maisha yenu. Naona ukuu wa Mungu uko katikati yenu. Amen. Ninaomba ulinzi kwa mtoto huyu. Baba, ukampe afya njema. Yesu akutunze na kukulinda. Yesu akulinde. Mungu wa mbinguni, Yesu nakushukuru kwa upendo wako. Endelea kumtunza mtoto huyu, endelea kumpa afya njema. Yesu akulinde toka pale hapo, uwe na afya njema wakati wote na majira yote. Unajua utumishi ulioko ndani yake, unajua uzao wa utumishi ulioko ndani yake. Baba ukamuinue, Baba ukambariki, Baba ukamtunze, akabarikiwe atokapo na ingiapo. Neema yako Bwana ikatawale ndani yake tangu sasa na hata milele. Upate kibali utokapo na ingiapo.